Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu na nasema Injili ya Ufalme wa Mungu, na tunaangalia jinsi Ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, na tumeanza kuangalia katika eneo la uchumi. Jana nilikuwa nimeanza kupitisha kwenye kitu nikakuacha unaning'inia kidogo, kwa leo tutaendelea nacho moja kwa moja. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu tunapatikana katika WhatsApp na channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii unaitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Nenda pakua hiyo application kisha tutumie ujumbe mfupi sema niunge, nawe utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na maisha yao yanabadilika. Nasema asante sana nyote kabisa. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu, kwa kuwa hakika namshangilia Mungu sana kwa ajili yenu, kwa sababu ninyi mnafanya huduma hii iweze kukamilika ya kuwafikia mamia na maelfu ya watu popote pale walipo, mahali popote pale duniani. Baada ya kusema hayo basi nakukaribisha kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, sehemu ambayo tunakufundisha kufikiri kama Kristo. Na kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mafundisho hayo kwa mwanzo yanaweza kukuletea shida kidogo, lakini nipe siku 3-4 na Roho Mtakatifu atakuhudumia, nami najua utaweza kuyaelewa na kuyafurahia mafundisho haya na yatabadilisha maisha yako kabisa na kuingiza katika uhuru wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuzungumze mambo kadhaa. Kumbuka kwenye mfano wetu tuliishia kwamba tuna ndugu anataka kufanya biashara ya kufuga sungura, na tukaona kwamba mtaji aliokuwa anauhitaji ni shilingi milioni 5, na tukaona kwamba hela aliyokuwa nayo mkononi ni shilingi 250,000, na kwa maana hiyo tukasema kwamba alikuwa kuna mambo matatu, kwamba moja, anahitaji mtaji ufike shilingi milioni 5, mbili, anahitaji kufanikiwa katika biashara yake ya sungura, na tatu, sio kufanikiwa tu, pia anahitaji kustawi katika biashara yake ya sungura. Na tukasema basi kuna njia mbili, aidha aamue kutegemea nguvu zake, juhudi zake mwenyewe, au aamue kutegemea ufalme wa Mungu. Na tukaona basi katika kusoma labda huyu ndugu akakutana na Mithali 10:22 ambayo inasema baraka ya Bwana utajirisha wala haichanganyi huzuni. Kwa lugha nyingine, baraka ya Bwana inaleta utajiri wala baraka ya Bwana inaleta utajiri pasipo kuvuja jasho. Kwa hiyo tukasema kuna njia mbili, aidha huyu mtu afanikiwe na kustawi katika biashara yake ya sungura kupitia baraka ya Bwana, ama aweze kufanikiwa na kustawi katika biashara yake ya sungura kwa kuvuja jasho. Sasa kuvuja jasho ni mfumo wa laana, na kutegemea ufalme wa Mungu ni mfumo wa baraka. Kwa sababu hiyo ina maana huyu ndugu anatakiwa sasa asome neno hili, atafakari, ajiridhishe. Sasa anajiridhishaje? Kitu gani ambacho kinaweza kumshawishi afanye maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu? Kumbuka neno la Mungu ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno. Ndio maana Marko 4:26-29 anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu aliyechukua mbegu akaenda akamwaga shambani kisha akaenda kulala. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sio tu kwamba huyu mtu anapoamua kwamba anataka kutegemea ufalme wa Mungu, anatakiwa ajiridhishe kitu gani kinamhakikishia kwamba Bwana atakuwa mwaminifu kwake. Kitu gani kinamhakikishia kwamba ufalme wa Mungu na uwezo wa kumhudumia, sio tu kuhakikisha kwamba anapata mtaji wa shilingi milioni 5, lakini pia kwamba atafanikiwa na kustawi. Maana yake ni kwamba atapita kwenye neno aanze kuangalia, baraka ya Bwana ilivyokuwa katika maisha ya Abraham, nini kilitokea? Na akiwa pale anaangalia mambo kadhaa. Anaangalia uaminifu wa Mungu na uwezo wa Mungu wa kumfanikisha mtu kupitia baraka. Kwa hiyo ataangalia maisha ya Abraham, ataangalia maisha labda ya Isaka, Ataangalia maisha ya Yakobo, ataangalia maisha ya Yusufu, ataangalia maisha ya Daudi, ataangalia maisha ya Solomon, na baadaye basi atafikia hitimisho kwamba nimejiridhisha na kushawishika kabisa kwamba kweli Mithali 10:22 itafanya kazi kwangu kwa sababu Mungu ni mwaminifu naye anao uwezo. Hivyo ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu, kumbuka chochote utakachoamua kitafanikiwa, then ufalme wa Mungu utaingia kazini. Kwa hiyo anafanya nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba angechukua sasa shilingi ile 250,000 ambao ni angeita nini? Angeita mtaji. Kwa hiyo ile shilingi 250,000 ambao ni fedha alionayo, mbegu yake angeita mtaji. Kwa hiyo angesema hii ni kwa ajili ya mtaji wangu wa shilingi milioni 5, mtaji wa sungura. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo angechukua hatua sasa ya kuingia kwenye maombi na kuachilia imani yake. Kumbuka nilikwambia napochukua hii 250,000 ambayo tunaita mbegu pia, kama vile ambavyo neno la Mungu ni mbegu ama ni msingi, nikakwambia kwamba inafanya mambo matatu. Moja ni maana yake ni kwamba ndio inakuwa ni mtaji. Mbili ni kwa ajili ya kuachilia imani. Tuko sawa sawa. Na tatu tukasema inawakilisha nguvu zako, kama vile ambavyo ungechukua mbegu ya mahindi ukaenda shambani kupanda. Kwa hiyo ina maana huyu ndugu sasa atachukua shilingi 250,000, ataita nini? Mtaji wa biashara ya sungura. Kwa hiyo atapanda akitarajia mavuno ya mtaji wa biashara ya sungura, mtaji wa milioni 5 kwa ajili ya biashara ya sungura. Lakini sio hivyo tu, pia atatarajia pia kwamba kupitia hiyo basi kwamba baraka ya Bwana itende kazi katika kumfanikisha katika huo mtaji na katika kumstawisha katika huo mtaji ama katika hiyo biashara ya sungura. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha atafanya maombi, na mimi ninapofanya maombi huwa naandika. Kwa hiyo ina maana ungechukua kalamu na karatasi, ungesema Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, shilingi hii 250,000 ni mtaji kwa ajili ya mtaji wa sungura ama kwa ajili ya mtaji wa biashara ya sungura. Alafu naamini napokea shilingi milioni, naamini napokea mtaji wa biashara ya sungura wa shilingi milioni 5 sawa sawa na Mithali 10:22 na Marko 11:24. Sasa nifafanue kidogo kuhusu Marko 11:24 kwanza. Anasema yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo nataja Marko 11:24 kuthibitisha kwamba ninaamini nimepokea. Na kupokea kwangu sasa hivi ni sawasawa na Marko 11:24. Lakini kinachonipa huo mtaji ni Mithali 10:22. Umeelewa hapo eh? Kinachonipa mtaji ni Mithali 10:22. Kinachonipa uhakika kwamba nimepokea ni Marko 11:24 ambaye anasema nikiingia katika maombi wakati naomba niamini kwamba nimepokea. Kwa hiyo nitarudia tena. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, shilingi 250,000 ni kwa ajili ya mtaji wa biashara ya sungura. Full stop ama koma. Naamini nimepokea shilingi milioni 5 kama mtaji wa biashara ya sungura sawa sawa na Mithali 10:22 na Marko 11:24. Amen. Mtaji ni wa kwangu, ninalibariki, nalitukuza jina lako. Nachukua shilingi 250,000 na panda katika ufalme wa Mungu katika huduma ama sehemu ambayo Mungu amenielekeza. Sasa baada ya kutoa hiyo hela ikaenda, ninaamini huo mtaji wa milioni 5 ninao sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kinachonipa uhakika ni mistari miwili, Mithali 10:22 na Marko 11:24. Hivyo ufalme wa Mungu unatenda kazi sawasawa na Mithali 10:22, si ndio eh? Sawasawa na Marko 11:24. Kwa hiyo baada ya hapo Nikupeleke kwenye hatua nyingine. Wengine huwa wanafanya makosa. Wengine wakishapanda hivyo hawamruhusu Roho Mtakatifu awaongoze. Wengine hawamwagilii mbegu zao. Unamwagiliaje mbegu? Unatakiwa ukae katika shukrani, katika hali ya furaha, katika hali ya matarajio. Lakini pia wakati huo huo tega sikio, uone Roho Mtakatifu atakuelekeza wapi. Uone Roho Mtakatifu atakwambia uchukue hatua gani. Wengi huwa hamfanyi hilo. Ukishapanda mbegu yako umedampu, unaenda na 50 zako. Saa nyingine Roho anajaribu kukuonyesha, anajaribu kueleza, husikii wala uoni. Nitarudia tena kabla hatujapiga hatua. Msingi wa wewe kupokea ni lile neno, Mithali 10:22 na Marko 11:24. Hakuna msingi mwingine wowote. Hilo ndio linasababisha ufalme wa Mungu utende kazi sawa sawa na hilo neno, Mithali 10:22. Kwa hiyo nikikuuliza vipi biashara yako ya sungura, utaniambia namshukuru Mungu, Mungu amekuwa ni mwaminifu, amenipatia mtaji wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya hii biashara. Na hakika kabisa biashara hii itafanikiwa na kustawi kwa sababu Mungu amenihakikisha katika neno lake. Nikikubana unasema Mithali 10:22, baraka ya Bwana utajirisha wala haichanganyi huzuni. Hili ndio neno ambalo linanishikilia, linanibeba katika hii biashara. Hili ndio neno la ufalme. Hivi ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi katika maisha yangu, katika biashara hii. Kwa hiyo najua kwamba serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu na watendaji wakiwa ni malaika, wanatenda kazi sawa sawa na hili neno. Sijui kama unanipata hapo rafiki. Unajua ukisoma kwenye Mwanzo 24, wakati Abrahamu amemtuma msaidizi wake, mfanyakazi wake aende kumtafutia Isaka mke, akamwambia Bwana atakupa malaika ambaye atakwenda pamoja na wewe. Na nadhani ukisoma kwenye Mwanzo, ngoja tukaangalie pale. Kuna kitu nadhani kwa Mwanzo 26. Kumbuka malaika 24, sorry. Malaika ni watendaji katika ufalme wa Mungu, usisahau hilo. Naona eh? Angalia ile mstari wa 40, Mwanzo 24:40. Huyu ni mfanyakazi anazungumza kuhusu Abrahamu alichomwambia. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu wa nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo kuna malaika ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ukisoma kwenye Biblia ya New King James Version, nataka nisome kidogo, kuna neno natafuta pale. Anasema, but he said to me, the Lord before whom I walk, Bwana ambaye anatembea mbele zake, will send his angel with you and prosper your way. Kwamba Bwana atatuma malaika wake pamoja nawe na kukufanikisha na kukustawisha katika ile unaenda kulifanya. Kwa hiyo kumbuka, huyu ndugu amechukua mbegu yake ya 250,000 akaipanda katika ufalme wa Mungu sawasawa na Mithali 10:22, akitarajia moja, hitaji lake la mtaji wa milioni 5 liweze kufikiwa, lakini mbili pia kwamba anatarajia kwamba Bwana afanikishe na kustawisha hiyo biashara yake. Na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu unavyoingia kazini kwenye kuleta mtaji na kusababisha baraka ya Bwana itajirishe, maana yake kwa kuna malaika ambao wanaachiliwa wanaingia katika hiyo kazi. Ndio maana ni muhimu sana uwe makini katika maneno unayoyatumia wakati unafanya maombi yako. Kwa sababu tuliona kwamba Danieli anaambiwa na Gabrieli, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo malaika wanatumwa kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo pia angeweza kusema kwamba 250,000, kwamba 250,000 kwa ajili ya mtaji wa biashara yangu, mafanikio na ustawi wa biashara yangu. Shilingi 250,000, Mungu katika jina la Yesu Kristo, shilingi 250,000 ni kwa ajili ya mtaji, mafanikio na ustawi wa biashara yangu ya sungura.
Alafu naamini nimepokea shilingi milioni 5 kwa ajili ya mtaji wa biashara yangu ya sungura, sawa sawa na Mithali 10:22 na Marko 11:24. Boom, unaachilia. Kwa nikipitia changamoto, neno naloliangalia ni Mithali 10:22 na Marko 11:24, kwamba najua kwamba najua kwamba najua, nimechukua hatua, nimefanya maamuzi sawasawa na neno la Mungu, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu unatenda kazi. Naweza nisijue kinachoendelea. Sasa tunarudi kwenye Marko 4:26-29. Anasema naye baada ya kupanda, ndio hiyo nimeshaachilia, anaenda analala na kuamka. Alafu anasema mbegu inachipuka asivyojua yeye, kwa maana ardhi ambayo ni moyo wako huzalisha asipojua yeye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi sio kazi yangu, mimi niliamini nikachukua hatua, lakini baada ya hapo nitakaa kwenye kushukuru. Nashukuru nini? Sawa sawa na Mithali 10:22. Namshukuru Mungu sawa sawa na Marko 11:24. Namshukuru Mungu kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa niaba yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huo mtaji. Lakini hapo haitoshi tu kushukuru. Swali linakuja ni hili: kama ungekuwa huo mtaji tayari unao mkononi, hiyo fedha tayari unayo benki, hiyo fedha tayari unayo kwenye simu yako, hiyo fedha tayari unayo kwenye mvungu wa kitanda chako, ni hatua gani za maandalizi ambazo ungezichukua? Labda hatua ambazo hazihitaji fedha, ni hatua zipi ambazo ungezichukua? Maana yake ni kwamba unatakiwa sasa utoke uchukue hatua hizo. Sijui kama umenielewa. Kwa mfano ingekuwa ni mama ambaye unataka mtaji wa labda tuliangalia ada, mfano wa ada shilingi milioni 2. Okay, nimeshapanda ile shilingi yangu 100,000, nikaaminia sawa sawa na Mathayo 6:33, na nimeamini nimepokea shilingi milioni 2 sawa sawa na Mathayo 6:33 na Marko 11:24 kwa ajili ya ada ya mtoto kurudi shule. Okay, good. Swali linakuja, kama ningekuwa na hiyo shilingi milioni 2, maandalizi gani mengine ningeyafanya ya mtoto kurudi shuleni? Labda ingewezekana ikiwa ni kutafuta uniform, labda ingetakiwa kwenda kumnunulia madaftari, ingetakiwa kwenda kumnunulia viatu, na hivyo vijisenti ninavyo sikosi. Ningechukua hizo hatua na kuanza kufanya maandalizi. Sisubiri mpaka hela ije alafu ndo niende. Nisipochukua hizo hatua maana yake sijakubali bado, imani yangu bado sijaamini kwamba tayari imekuwa, tayari nimepokea, tayari nimepata. Kwa hiyo kuna hatua ambazo naweza kuzichukua ambazo hazitahitaji kiasi hicho cha fedha. Ni mambo ya kawaida tu. Labda mtoto anatakiwa aende akanyolewe nywele saluni, ningemchukua mtoto niende nikamnyoe nywele kumwandaa kwa ajili ya kwenda shule. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo kuna hatua siku zote baada ya kuachilia mbegu yako ambao unatakiwa uchukue, ambazo zinakubaliana na kuthibitisha kwamba kweli umepokea. Saa nyingine inaweza ikawa ni kumshukuru Mungu tu, ndo hatua pekee unaweza kuchukua. Huna hatua nyingine. Wakati mwingine inawezekana kama kuna hatua unaweza ukachukua kama hivyo ninavyozungumza. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Na ukae katika hali ya kushukuru, ukae katika hali ya kumsifu Mungu, urudi ukae katika neno, uendelee kutafakari. Usiache kutafakari neno. Ndo hapo kama una message fulani uko unazisikiliza, labda zinahusiana na mahitaji, zinahusiana na baraka, zinahusiana na ustawi, unatakiwa uendelee kuzisikiliza tena na tena na tena na tena. Sasa twende kwenye Marko 4 tena tukaangalie kitu pale. Marko 4 mstari wa 26 tena. Alafu tutasoma kwa Biblia habari njema. Marko 4 26-29, Biblia habari njema. Anasema hivi: Yesu akaendelea kusema, ufalme wa Mungu ni kama ifuatavyo. Mtu hupanda mbegu shambani, usiku hulala, mchana yu macho, na wakati huo mbegu zinaota na kukua, yeye hajui inavyofanyika. Kwa hiyo mimi sijui milioni 5 itakujaje kujaje.
Sielewi itakujaje. Sielewi kama itakuja kimiujiza kwenye akaunti yangu, itakuja kwenye simu yangu, ama atatokea mtu atanipa dili, hiyo dili itanisababisha shilingi milioni 5, ama atatokea ndugu jamaa na marafiki aseme amepata. Sijui itakavyokuja, na wala sitaki kuumiza kichwa inakuwaje. Kama vile ambavyo hauumizi kichwa kujua mbegu ya mahindi ama mbegu ya maharage inaotaje utaje huko chini ya ardhi, sio jukumu lako. Wewe unajua tu ukipanda kwenye ardhi na maji yakamvua ikanyesha, lazima mbegu yote. Kwa hiyo na wewe umeshamaliza, umepanda hilo neno kwenye moyo wako, unajua kabisa moyo unafanya kazi yake. Kwa hiyo wewe unatakiwa kujua. Wengi wanapata shida hapo, wanaanza ku speculate, wanaanza kuvumisha, labda itakuja hivi, labda itakuja vile, labda itakuja vile. Na wengine mbaya zaidi wanafika mahali wanaanza kufanya suggestion, wanaanza kudokeza dokeza hivi, akizungumza naye anadokeza dokeza hivi ili kwamba uone labda mtu na haiendi hivyo. Wewe haikuhusu, wewe umeshamaliza hiyo kazi, sahau hayo mengine. Kwa hiyo anaendelea anasema hivi, anasema usiku hulala, mstari wa 27, mchana yu macho, na wakati huo mbegu zinaota na kukua, yeye hajui inavyofanyika. 28, udongo wenyewe huiwezesha mimea kukua na kuzaa matunda. Kwa hiyo udongo wenyewe, kwa hiyo moyo wako ndio unaowezesha hilo neno ambalo umefanyia maamuzi sawasawa nalo, Mithali 10:22, liweze kutenda kazi likishirikiana na ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu ndani ya moyo wako ama kutokea kwenye moyo wako utatenda kazi sawasawa na hilo neno linavyosema, na kuhakikisha kwamba hicho ambacho kimesema na hilo neno ama hicho ambacho umekiaminia, umekielewa sawasawa na hilo neno kinadhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo anasema udongo wenyewe huiwezesha mimea kukua na kuzaa matunda. Kwanza huchipua jani changa, kisha suke, na mwishowe nafaka ndani ya suke. Nafaka inapoiva, huyo mtu huanza kutumia mundu wake, maana wakati wa mavuno umefika. Sasa niongee kitu kimoja chepesi hapa. Let's say nimeaminia shilingi milioni 5 kama tulivyoona kwenye mfano wetu. Sasa nitakueleza uzoefu nilionao mimi katika safari yangu na Mungu. Ingeweza kaa katika hiyo milioni 5 nikapita nikapata labda shilingi 50,000 ama shilingi 100,000. Ndio maana nikazungumza umuhimu wa kumsikiza Roho Mtakatifu. Nimesha kuaga safari, nishatoa mifano huko nyuma. Wakati mwingine labda nasafiri naenda nje ya nchi ama naenda kufanya huduma sehemu fulani, na labda chukulia huduma inanigharimu shilingi milioni 5. Naweza nikapokea mtu akatuma shilingi 50,000 ama akanipa shilingi 50,000, nikiipata ama 100,000 ama chochote, inaweza ikawa 50,000, inaweza ikawa 100,000, inaweza ikawa 10,000, inaweza ikawa 20,000, haijalishi. Ama inaweza ikawa 300,000, it doesn't matter. Lakini kuna namna ambayo nikishikaga hiyo hela pap, Roho ananiambia hii ni kwa ajili ya ile milioni 5, kwa hiyo iweke pembeni. Sasa angalia huu mstari unavyosema hapa. Maana ninafundisha watu, kuna watu wanashindwa kuelewa. Angalia, anasema mstari wa 28, anasema udongo wenyewe huiwezesha mimea kukua na kuzaa matunda. Kwanza huchipua jani changa, kisha suke. Kwa wakati mwingine anaweza akasema hiyo laki iweke pembeni ni kwa ajili ya ile milioni 5, jani changa hilo. Kwa hiyo nitaiweka. Alafu baadaye inaweza ikaja shilingi 300,000, akaniambia weka kule ni kwa ajili ya ile milioni 5. Kwa hiyo inaenda ikiongezeka mpaka inafika ile tarehe ambayo hiyo fedha ilikuwa inatakiwa, unakuta milioni 5 yote imefika. Sasa wengi huwa mnakosea. Wakati mwingine unapata hela, Mungu anakuambia weka pembeni, huiweki. Unaipiga kiberiti yote pi. Unasema mimi nataka milioni 5, inakuwaje amenipa 50,000? Mimi nataka milioni 5, inakuwaje amenipa shilingi 30,000? Kwa nini asinipe milioni 5 yote? Hey, jani, suke, ngano pevu, ngano kisha ngano pevu. Na kuna wakati mwingine inakuja milioni 5 yote boom. Kwa hiyo ndio anasema usivyojua wewe. Kwa hiyo usiweke formula. Kazi yako wewe chukua hatua, ipande. Ukishaiachilia sawa sawa na neno la Mungu, tega masikio kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Ndio maana unatakiwa na matarajio yenye shauku huku ukikaa katika hali ya kumshukuru na kumsifu na kumtukuza Mungu. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Ukifanya hivyo utaanza kuona maajabu ya ufalme wa Mungu. Wengi mmepoteza fursa hapa. Mungu alianza kuwaletea hela, mkaona hela yenyewe hela gani, mkaila yote. Hata hamkushukuru hicho mlichokipata. Na kwa hiyo alipokuambia tenga, hukumsikia. Na anasema kondoo wake wanaisikia sauti yake. Kwa kama hujazaliwa mara ya pili, unatakiwa usikie sauti ya mchungaji mwema. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.